Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Zimepungua, zimekuwa chache. Kwa hiyo sasa huku ninakoelekea wapi? Maisha yangu siyaelewi elewi. Maisha yatakaa sawa sawa kwa jina la Yesu. Yupo Msamaria mwema. Msamaria mwema ni Yesu Kristo. Msamaria mwema ni Yesu Kristo. Yule jamaa akapita pembeni. Unamjua nani yule? Mchungaji. Baba mchungaji. Baba mchungaji na kona yake akapita pembeni. Anawahi ibada. Baba askofu naye yuko busy, yuko na shughuli nyingi, najua na kazi nyingi na majimbo, nina majimbo mengi sana na Mlawi naye akapita pembeni, wote walipita pembeni, lakini yuko Yesu Msamaria mwema. Yesu akugange jeraha zako. Maandiko yanaeleza katika ile Luka 10 mstari wa 30 na kuendelea, inaeleza vile yule jamaa alipigwa, akavuliwa nguo, akatiwa majeraha, wakamwacha karibu ya kufa. Wale vibaka wale wana majina mengi kule Kenya wanawaita wakora, vibaka, majambazi, wezi, watu wabaya, watu ambao hawahurumii watu wengine. Hawa ndio shetani amevaa, yuko kwenye picha hiyo, anawapiga watu. Lakini kazi kubwa ya kanisa, namba moja kanisa. Maana mchungaji anawakilisha kanisa, askofu anawakilisha kanisa. Yesu alikuwa anafundisha kwamba kazi ya kwanza ya kanisa, kazi ya kwanza ya kanisa sio kupamba pamba tu kanisa. Kazi ya kwanza ya kanisa sio kunena tu kwa lugha. Manake wapendwa, saa nyingine tangu walipojua kunena kwa lugha wakafikiri ndio imeishia hapo. Wanapambana, wanaimba kwenye ibada, wanaabudu, wanalembua macho, takatifu, takatifu, takatifu. Yesu akasema hawa watu wananiabudu kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Yesu alipotoa mfano wa Msamaria mwema, alikuwa anafundisha ya kwamba kazi ya kwanza ya kanisa ni kuangalia wanyonge, kuwatazama walio na shida, kuangalia watu waliopigwa, kuwatazama wagonjwa, kuwatazama watu ambao wana mapepo, watu ambao wamepigwa na shetani. Kazi ya kwanza ya kanisa, kazi ya kwanza ya kanisa sio kunogesha tu ibada. Hey, leo tulikuwa na ibada nzuri, mchungaji amehubiri ujumbe mzuri. Hey, leo ibada ilikuwa nzuri. Haitoshi, lazima tuangalie wahitaji, wenye matatizo, wenye magonjwa, waliopigwa. Lazima zile jeraha tuzigange, na huduma hii tutaendelea kuganga jeraha za watu waliopigwa, watu walioonewa, watu waliopatishwa shida na shetani. Lazima wafunguliwe, wafunguliwe. Haleluya! Nani anampenda Msamaria mwema? Yesu alikuja na sura ya Msamaria mwema na picha ya Msamaria mwema. Na jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Yesu akaeleza Msamaria mwema. Unajua Yesu alipokuja walikuwa wanamkatakata. Anasema huyu kwanza anaharibu ibada, huyu anaponya wagonjwa hata Jumapili, hata siku ya ibada, yeye yuko busy. Hawa warokore hawa, ibada zao zina makelele kelele, mara watoe mapepo, hawa warokore hawa. Hivyo hivyo hata Yesu alifanya hivyo. Tukaendelea kutoa mapepo na kuwafungua watu na kuwaweka watu huru. Haleluya. Oh, haleluya. Kama kuna mahali Yesu aliwasema watumishi wa Mungu ndio hapo hapo kwenye Msamaria mwema, lakini aliwasema kwa mahesabu.
Alitengeneza mahesabu fulani, hata hawakuelewa kama anawasema wao. Haleluya! Haleluya! Mungu abariki ibada zetu na huduma zetu ziendelee kuwasaidia watu. Una namna yoyote ambayo umepigwa, lazima ufunguliwe kupitia ibada za Overcomers. Kama umetiwa majeraha kwenye ndoa, umetiwa majeraha kwa magonjwa, iwe ni ukimwi, iwe ni laana za kiukoo, iwe ni mapepo, majini, mahaba, umepigwa kwa namna yoyote ile, hata uchumi pengine hauendi vizuri, lazima ufunguliwe, lazima uwekwe huru kupitia huduma hizi. Hii ndio kazi tuliyo nayo, na ninapozungumza sasa hivi, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, Msamaria na kuganga, ugangwe katika afya yako. Macho yako yanauma, pokea uzima kwa jina la Yesu. Una vidonda vya tumbo, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kifua kinauma, pokea uzima kwa jina la Yesu. Una kifafa, pokea uzima kwa jina la Yesu. Laana na mikosi, pokea uzima kwa jina la Yesu. Hayo masoka yatoke, hayo masoka yatoke, hayo masoka yanakuzuilia baraka yatoke kwa jina la Yesu. Badala ya masoka kukupiga, masoka yanapigwa, yapigwe. Hao wakora, hao vibaka waliokupiga wanapigwa wao kwa jina la Yesu. Maana Yesu anatengeneza nyuma, geuka. Wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza. Pokea baraka za Bwana, uwe na afya njema. Tunapoelekea 2018, 19, tunakwenda 19, pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Piga mkono watu wawili, watatu, wanne. Piga mkono, waambie safi sana kwa Yesu. Mwambie Msamaria mwema yuko kazini. Ame Msamaria mwema anafanya vitu vyake. Yes. Yes. Hivi ninavyoongea, hivi ninaongea tayari kuna wagonjwa wanapona sasa hivi. Hivi ninavyoongea tayari natoa mapepo kwa mahesabu. Wengine wao wanasubiri mpaka mapepo yaanze kupiga kelele, lakini naweza kuyatoa mapepo kwa mahesabu. Yesu hana design moja ya kuponya wagonjwa. Maana watu walielewa ili mgonjwa apone mpaka mgonjwa awekewe mkono, ashindiliwe, akandamizwe chini. Na wengine wanajua mpaka anguke. Boazi ana design nyingi. Hata nikija na meza ya Bwana natoa mapepo na waweka watu huru. Hata wengine nawaambia tu kamata kikombe cha maji, wakishika kikombe cha maji kule mapepo yanatoka, mapepo yanatoka. Wachawi wanaokusumbua wapigwe kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, laana na umaskini ziondoke kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, wewe unayetaka kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, wewe ambaye hauna kazi, pokea. Vidonda vya tumbo kwisha. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, nitazame, niangalie, hivi hii shepu unaionaje wewe? Mgeukie na mwingine tena. Mwache huyo, atakuzoea sana huyo. Mpate mwingine. Mwambie jirani, nitazame, niangalie vizuri, hii shepu imefunikwa.
Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutokurogwa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuwa na afya nzuri kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kufanikiwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Huyu Yesu aliyelisha watu 5,000 kwa visamaki viwili, huyu Yesu aupanue mtaji wako hata kama ni mdogo, mtaji wako uongezeke kwa jina la Yesu. Natangaza baraka za Mungu kwenye huo mtaji wako. Jinsi ambavyo unajitoa, unamtolea Mungu, unamtumikia Mungu kwa mali zako, kwa mali zako, Mungu naye anabariki. Piga kelele za shangwe. Haya, tembea kidogo, piga mkono watu wengine watatu wanne, waambie asante Yesu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri, nampenda Yesu. Haleluya. Yaani unavyofanya hivyo sio mzaha. Unavyofanya hivyo ndivyo inavyojulikana kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe ni mali ya Mungu, kwamba wewe umeokolewa, kwamba wewe una damu ya Yesu, kwamba wewe si mtu mdogo. Korapakatakapakashandorobo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa. Imekuwa. Muulize wewe jamaa, hivi unajua overcomers ni nini? Unaelewa maana yake? Overcomers ni washindi. Washindi dhidi ya magonjwa, dhidi ya mapepo, dhidi ya laana. Unajua hata hili neno peke yake linatangaza ushindi, ushindi kwenye biashara yako, ushindi kwenye kazi zako, ushindi. Hata kama kuna watu wawili, watatu hapo, watano, sita, 10, mnagombea kitu kimoja, lazima uwe mshindi kwa jina la Yesu.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe,